Kwema.
Nashindwa kukuelewa wewe ni mwananchi ama ni timu?
Bwana, mimi ni Msimbazi. Bwana. Jana nimepoteza. Wenzangu wamenicheka sana sana, wamecheka sana. Jana mimi nililipa kiingilio kikubwa sana, 250,000. Nilishindwa paka kupanda gari ya VIP kwenda kule ya Platinum kwenda kule nani Serena Hotel. Make mtana amenicheka sana. Leo hii kuna ndugu yangu akaja tena akanichukua, bwana twende ukashuhudia tunavyo sakata boli. Nikasema twende zetu, nimekuja. Lakini mambo niliyokuja kuyaona leo haya, kwa kweli hamna kitu. Na kingine nimefurahi sana, tumelingana ili twende tukafanya nini? Tukaonyeshane wapi? Zanzibar. Maana hapo sasa hizi ngoma imeenda leo, imebalance, hamna kumtambia mwenzio. Hamna kumtambia mwenzio. Kelele hapo zitapungua leo hapa. Hamna kelele, zitakuwa hamna kelele leo, watakuwa patulivu.
Mlifungwa goli moja ikafungwa 2-1.
Wamepigwa goli 2-1. Tena ilikuwa yani refa amewabeba beba sana. Amewabeba sana refa. Kama kawaida yao Yanga kubebwa. Kawabeba sana.
Hadi kwenye tamasha.
Hadi kwenye hii hapa tamasha wamebebwa. Wewe ulikuwa uoni wewe? Wewe ulikuwa uoni? Ulikuwa uoni?
Tumeangalia mpira pale.
Na?
Tumeangalia mpira.
Umeangalia mpira lakini ulikuwa unaonaje wewe refa? Ulikuwa unaonaje refa?
Mimi nilikuwa naona kama iko sahihi na maamuzi.
Kuna penalty amewanyima pale. Penalty pale wamekoswa penalty pale. Penalty pale ilikuwa ya wazi. Haya, kuna ngoma moja imepigwa pale wakasema ni offside, ilikuwa sio offside ile. Wamewanyima tu ile penalty. Makusudi. Lakini sasa hapa mimi mtangazaji naona mimi nimefurahi. Leo nitaenda kulala usingizi mzuri.
Bwana, tarehe 12 umeanza kupata taswira mechi itakuwaje?
Bwana, sasa ndio sisi nikwambie kitu. Sisi tuliwafichamia wale. Maana sisi kocha wetu ilikuwa yani tuwafichamie ili wale wasijue mapungufu yetu, wasijue kwamba mchezo. Ila sasa ngoma ipo wapi? Zanzibar. Nitafute Zanzibar. Nitakwepo.
Waweza, manake wao wanajiamini, nyinyi pia mnajiamini. Unakumbuka pia hamna historia nzuri sana na Young Africans licha ya kwamba msimu uliopita mlifanikiwa kuweza kushindana nao.
Si ndio wewe mwenyewe ulikuwa unaona kwamba Simba ilichezaje mpira. Tulikuwa tunapishana hivi. Leo huyu, leo huyu, leo huyu. Uliona kwamba wachezaji wangu walikuwa vibaya au timu yangu kwamba iko vibaya?
Msimu uliopita mlikuwa vizuri.
Tulikuwa vizuri? Hapo sawa. Hapo sawa, nimekubali. Kwa hiyo mimi mtangazaji sina mambo mengi. Ila nina furaha tu basi, nimeshukuru, mzani umeenda level, kwa hiyo umebalance, tukutane Zanzibar.
Sawa.
Basi, kwa heri.
Mimi nikushukuru.
Asante sana.
Asante.
Okay.